Sisi hatuwezi toa serikali nini Probox kwa barabara, kwa sababu Probox anatusaidia. Hatuna gari ingine, hiyo Probox anatusaidia. Kama tuko na maziwa, anabeba maziwa yetu anatupeleka sisi soko. Sasa tutaki Probox nini amsimamishe Probox, kwa sababu Probox anatusaidia sana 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 sana.
Wanasema watu wanajazwa kwa Probox kabisa, inaleta ajali.
Probox hawezi leta ajali kwa sababu Probox watu ine tu ndio anabanda, watu ya nini ya mbele anachukua tu watu mbili, ni kiasi tu na watu sita tu. Kwa sababu hiyo Probox anatusaidia, tutaki serikali atoe Probox kwa barabara. Hiyo Probox anatusaidia sana sana na maisha yetu.
Nafanya na Probox kama matatu. The best to our leaders is that instead of kubani hiyo Probox, wangefanya tu hiyo Probox to be commercial from there, ikuwe tu PSV, lakini some restriction iwe instead of kubani hiyo gari si mzuri, kwa sababu some of us tunakulianga hiyo gari, unaona, some of us tunafanyanga such a sort, lakini kuban gari si poa to our leaders. Yes. Sometimes inachangia, lakini sasa kutoka pale hiyo overloading pia waeke tu restriction, waseme hiyo instead of that overloading, kama ni watu wane wawe watu wane, kama ni watu watatu wawe watu watatu, lakini tusiban proboxes.
Na labda changamoto inakuwa ni gani kwa Marsabit sana Nissan kutumika? Ni Probox ni nyingi bala ya Nissan, ina shida ni nini labda maoni yako?
Okay, changamoto pia ni kwamba Nissan huwezi uka afford Nissan. Some of our people wako low kabisa, ku afford hiyo Nissan is a kind of hard. So maybe waache tu hiyo Probox, kwa sababu ukijaribu kuangalia wale watu wa mapato ya chini wanakulia hiyo Probox, wanapatia mapato yao kwa hiyo Probox. So much better tu tukae kwa hiyo Probox na ifanywe tu ikae PSV, lakini tufanye tu some restrictions. Yeah.
Kwa majina naitwa Hussein Mohamed Asuran. Mimi ni mkazi wa Marsabit, nachapa boda. Sasa nilikuwa naona kupigwa marufuku kwa boda kwa Probox itakuwa ni ngumu sana kwa wakazi wa Marsabit, kwa sababu hiyo ndio means yenye tuko nayo kwa wingi. For example, mtu akigonjeka ni hiyo tu ndio fastest, pia inasaidia wakazi wa Marsabit. So mimi nilikuwa naonelea kwa maoni yangu Probox haifai kupigwa marufuku, lakini madereva pia wanafaa wazingatie sheria za barabarani. Hawangefaa kujaza gari ile overloaded ndio zisicause accident. Yangu ni kiazio tu.
Sasa sisi tunategemea Probox, na hiyo Probox ndio sisi sasa hii tunafanya naye kazi, ndio tupate mapato yetu, ndio tupate kitu ya kulisha na watoto wetu. Sasa Probox sio Probox peke yake ndio ina make ajali. Magari yote accident ikitokezea, sio Probox peke yake ndio inatoa accident, magari yote inatoa accident. Sisi naye kama wananchi tunataka mambo ya Probox isitolewe kwa barabara. Probox ikitolewa barabara itaenda kupakiwa wapi? Ama tuletee serikali waende wauze? Kwa sababu haiwezekani Probox peke yake itolewe kwa barabara. So mimi kwa maoni yangu Probox iendelee ifanye kazi. Hiyo ni kunyanyasa maskini, kwa sababu maskini ndo sana sana wako na Probox ndio wanafanya naye hapa kazi. So mimi kwa maoni yangu naona Probox hakuna haja itolewe kwa barabara, iendelee na kazi yake na ifanye kazi kama kawaida, ndio hata sisi tupate mapato, kwa sababu hata mimi ni driver na mimi nategemea hiyo kazi, na ikitolewa kwa barabara sasa hapo sasa mimi pia nimedhulumiwa. So magari yote inatoa ajali, sio Probox peke yake, magari yote inatoa ajali. Sasa mimi naona hakuna haja Probox itolewe kwa barabara, hiyo haiwezekani.